Mambo vipi rafiki zangu, karibu kwenye chaneli yangu. Asante sana kwa kuwapo kwako hapa, ninashukuru sana. Karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye chaneli yangu, tunafanya mitindo mbalimbali ya nywele za kiasili, na pia kwenye chaneli yangu tunatoa ushauri na mawaidha kuhusu jinsi ambavyo unaweza kulea na kukuza nywele zako za kiasili. Kwa hivyo umekaribishwa sana, na kama haujajisajili, ninakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kidude chekundu ambacho kimeandikwa subscribe ili ukaweze kujiunga nasi. Asante sana kwa siku ya leo. Na siku ya leo nimewaletea kanuni 6 ambazo ukizingatia, ambazo ukifuatilia kwa uendelevu, zitakusaidia katika kulea na kukuza nywele zako za kiasili. Hizi kanuni zimenisaidia sana binafsi katika ukuzaji na uleaji na urefushaji wa nywele zangu za kiasili. Kwa hivyo niliona kwamba ni muhimu sana na inafaa sana ili nikaweze kushiriki na nyinyi siku ya leo. Kwa hivyo bila kupoteza muda tunaanza hii video sasa hivi. Kwa hivyo kanuni ya kwanza ni kuwa na mpango endelevu wa kulea, kukuza na kulinda nywele zako za kiasili. Je, una mpango ambao unafuatilia kiuendelevu jinsi ya kuweza kulea na kukuza nywele zako? Mpango ni pale ambapo unaamua kwamba kila wiki nitafanya hivi na hivi kuhusu nywele yangu, ama baada ya wiki 2 nitakuwa nafanya hivi na hivi, ama baada ya mwezi mmoja nitakuwa nafanya hivi na hivi kuhusu nywele zangu. Tafiti nyingi zinasema kwamba watu ambao wamefanikiwa maishani ni watu ambao wana mipango endelevu katika maisha yao. Katika uhalisia wetu, jinsi ambavyo tunaishi, ili ukaweze kufanikiwa, ili ukaweze kufanya kitu fulani, lazima uwe na mpango ambao umechora, mpango ambao unakuwa kama mwongozo kukuongoza kwamba leo hii nikiamka nitafanya hili, ama kesho nitafanya hivi, baada ya mwezi fulani nitakuwa nimetimia malengo fulani, au baada ya miezi mingapi nitakuwa nimetimiza kitu fulani. Ili ikitokea kwamba kitu fulani hakijatimia ama kitu fulani kimefeli, hakijafikia malengo yako, unaweza enda kwenye mpango wako, mwongozo wako, ili ukaweze kuangalia ni wapi ambapo sijafanya vyema ama ni wapi ambapo nimeenda vibaya, ili ukaweze kurekebisha. Kwa hivyo, kwa kila jambo, kwa kila kitu chochote lazima uwe na mpango ambao ni endelevu. Yaani huo mpango unakuongoza, unaongoza hatua zako kila siku. Na ikija kwenye nywele za kiasili, unafaa kuwa na mpango ambao unakusaidia kwamba nitakuwa naosha nywele zangu labda kwa wiki, ama nitakuwa naosha nywele zangu baada ya wiki 2, ama nitakuwa naosha nywele zangu baada ya mwezi mmoja. Labda hiyo siku utakuwa umeitenga, utaenda salon ama utaosha nywele zako kwa kutumia bidhaa mbalimbali, ama pia baada ya kuosha utakuwa unafanya nini? Unapaka nywele zako mafuta na kuweza kukanda ngozi yako ya nywele. Kwa hivyo mpango ni muhimu sana katika kusaidia kukuza nywele zako. Ni wakati ambapo unakupa huo mwongozo jinsi ambavyo ungependa kukuza na kulea nywele zako. Ukiwa na mpango ambao unaweza kufuatilia kiumakini, utasaidika sana sana sana. Na katika kuunda huo mpango, unaunda matukio ambayo yatakuwa rahisi kwako wewe kuweza kufuatilia, na pia unaunda mpango ambao itakuwa rahisi wewe kuweza kumanage, yani kuongoza na kuweza kufuata kiutaratibu. Natumai nimeelewa. Kanuni ya pili, hakikisha kwamba unasuka mitindo ambayo ni mepesi, rahisi, ambayo haiwezi kata nywele zako. Kuna baadhi ya mitindo ambayo ukiisuka, unaenda nyumbani, unajikuta kwamba unahisi uchungu sana, unahisi kwamba ni kama kichwa kinataka tu kupasuka, unahisi kwamba ni kama nywele zako zinavutwa. Mitindo aina kama hiyo sio mitindo mizuri kwenye nywele yako. Hakikisha kwamba mtindo ambao unausuka ni mtindo ambao unalea nywele zako. Kwa mfano, mimi napenda huu mtindo ambao nasuka nywele. Huu ndio mtindo nasuka kila wakati kwa sababu ni mtindo ambao unalea nywele zangu na ni mtindo ambao haukazi nywele zangu, na pia wakati ninasukwa sihisi uchungu. Natumai. Kanuni ya tatu, hakikisha kwamba nywele yako unaipa unyevu ambao ni wa kutosha. Unyevu ni muhimu sana katika Zako kuweza kuota na nywele zako kukosa kukatika. Nywele ambayo ni kavu inakatika. Kwa hivyo hakikisha kwamba bidhaa zenye unatumia kama ni mafuta, kama ni shampoo, kama ni conditioner zinakupa unyevu wa kutosha katika nywele zako. Unyevu ni jambo la muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili. Kanuni ya nne, epuka kunyoosha nywele. Na kama unaweza tu acha kabisa. Kunyoosha nywele kunaweza fanya nywele yako ikaweze kuwa nyepesi sana na ikaweze kukatika, ikaweze kuonekana kana kwamba ni nywele ambayo ina dawa na kumbe haina dawa. Kwa hivyo, kama we ni mtu ambaye labda hauwezi epuka kunyoosha nywele, unaweza hakikisha kwamba hauwezi nyoosha nywele yako kila mara. Labda unaweza nyoosha nywele yako kwa mwezi mara moja tu, lakini usiwe na mazoea ya kunyoosha nywele. Kunyoosha nywele kila mara kuna haribu nywele za kiasili. Kwa hivyo kama unaweza epuka kunyoosha nywele, epuka kabisa. Kanuni ya tano, hakikisha kwamba hauchanichani nywele yako. Kuchana nywele pia kunakata nywele zako. Haswa kama unapenda kuchana nywele yako wakati nywele yako ni kavu, inakatika sana. Na kama ni lazima ukaweze kuchana nywele yako, hakikisha kwamba ina unyevu wa kutosha. Unaweza chukua maji ukaweze nyunyuzia nywele yako ili ikaweze kuwa nyevu, ndio ukaweze kuichana. Ukichana nywele yako kama ni kavu, nywele inakatika. Kwa hivyo kama sio lazima uchane nywele yako, usichane nywele yako. Mie hapa huwa sichani nywele yangu. Kila mara ninapoenda salon kwenye ninasukwa, huwa hawachani nywele yangu. Wao hawachani, wanatumia vidole vyao kuchambua nywele zangu. Kwa hivyo hakikisha kwamba hauchanichani nywele yako. Na kanuni ya sita ambayo ni ya mwisho, hakikisha kwamba unaenda salon ambazo watoa huduma wanauelewa kuhusu nywele za kiasili. Ni jambo la muhimu sana. Ukienda mahali ambapo watu hawana uelewa, wataharibu nywele zako. Wengine ndio maana wanakusuka mitindo ambayo inakuletea uchungu, mitindo ambayo inakata nywele zako. Unapata kwamba mtu nywele zake zimeanzia hapa, huku nywele zimekatika zote, kwa sababu ambao wanakusuka nywele hawana uelewa kuhusu nywele asili. Ndio maana unapata kwamba hizi nywele za mbele zote zimeng'oka, hazipo, na nywele zako hazina afya. Kwa hivyo hakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anaguza nywele zako ni mtu ambaye anauelewa wa kutosha. Na unapata kwamba watu wa huduma wengine ni wakorofi sana. Unafika huku mtu anakuangalia, anaangalia nywele zako, anaanza kusema ati, aha, hii nywele yako unajua ni nyingi sana, nywele yako inasumbua, unajua nini, inafaa uweke dawa, ukiweka dawa ndio itakuwa ndefu, ukiweka dawa ndio itanyoka vizuri. Nani alisema hivyo? Kwa hivyo hakikisha kwamba unaenda kwa watu ambao wameelimika, wanajua ni vipi wanaweza kupa huduma ambayo ni nzuri, ambayo itakusaidia kulea nywele zako. Kwa sababu unalipia, usiende tu mahali kokote. Na watu wengine, unajua kwamba watu wengine wanaweza kuwa na wivu kwamba nywele zako zinapendeza, wanakushawishi ili ukaweze kuweka dawa ili mkaweze kufanana. Kwa hivyo hakikisha kwamba mahali kokote ambapo wanaenda kupata huduma ni watu ambao wanajua na wanauelewa kuhusu nywele za kiasili. Asanteni sana kwa kuweza kutazama video yangu hadi sasa. Ninawashukuru sana. Natumai kwamba hizi kanuni ni kanuni ambazo zitakusaidia. Hakika ukizingatia hizi kanuni vema na uwe na mpango ambao ni endelevu, utapata matokeo. Utapata matokeo kabisa. Kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba aha, nimesikia ama umeona mafuta mtandaoni wanasema kwamba haya mafuta ukipaka baada ya siku moja ama utaamka tu kwamba nywele yako itakuwa imefika huku chini, bila kusahau kwamba inahitaji kuwa makini na inahitaji jinsi ambavyo unalinda nywele yako na kuhakikisha kwamba hata uwe na mafuta mazuri vipi, bila kuwa na mpango ambao unakusaidia jinsi ambavyo unalinda na unalea nywele yako, hautaona matokeo. Ndio maana unakuja kugundua kwamba umenunua mafuta aina mbalimbali, hazijakusaidia, hauoni matokeo. Labda unahitaji kuwa na mpango ambao ni endelevu.
Jaribu hizi kanuni na ninaomba ukaweze kunipa mrejesho kwa kupitia sehemu ya ujumbe pale chini. Asanteni sana, hadi wakati ujao.